Binti, unajua ni kwa nini uko hapa? Unatambua hilo? Ha? Mmeshiriki katika kukata break za Mr. Joseph. Wewe pamoja na yule mama mtu mzima anaitwa Joyce. Ha? Nyinyi mnafanya uhalifu sasa. Mnakata breki za watu, mnataka kuua watu. Eh? Mna lengo gani na huyo mzee? Mnataka nini kwa huyo mzee? Hebu uanze kujieleza kabla sijakutupa ndani sasa hivi. Na kitu pekee kitakutoa hapa ni ukweli wako. Ukishindwa kusema ukweli, utakuwa umeingia ndani moja kwa moja. Kwa sababu vipo vithibitisho vingi ambavyo vinasema na wewe ulihusika. Umesikia binti? Kwa hiyo usinidanganye. Ukweli. Tena ukweli mtupu.
Sikujua kama Marco alikuwa ana lengo zuri na mimi. Mimi sijahusika kukata breki za baba yake. Mimi nimempenda Marco kwa moyo wangu wote, na hata siku moja sijawahi kufikiria kuweza kumuua baba mkwe, kwa sababu yule ni baba yangu mkwe. Nawezaje jamani? Siwezi Marlene. Hata kuua inzi sijawahi kuua. Nawezaje kuua binadamu? Sina roho chafu kiasi hicho. Hapa nimesingiziwa. Yawezekana kuna mtu asiyenipenda anatamani niteketee. Ndugu afande, mimi Marco ni mpenzi wangu, nilijua ananipeleka lunch, sikujua ananileta polisi. Na siwezi kukudanganya kitu chochote kwa sababu wewe ni sawa na mama yangu.
Wewe binti, unanipima imani? Unanipima imani? Niagize vyuma sasa hivi vya kukubana mpaka ushike adabu. Utatamka tu mwenyewe. Ngoja wakati ukifika. Yote uliyoyafanya utayatamka, kwa sababu hakuna mtu ambaye amekutuma ukafanya kitu kama kile. Angekufa mzee Joseph. Ha? Bila hata huruma. Umewahi kuwa na wazazi wewe? Unamuaje baba wa mwenzio alafu unasema unampenda kijana wake? Eh? Binti muuaji, umevalia ngozi ya kondoo wakati moyo ni wa chui na matendo ni ya chui. Nikuulize Marlene, ulivyokata zile breki ulikuwa unajua atapona? Angekufa? Motivu yenu ilikuwa ni nini haswa? Eh?
Unanisingizia afande. Afande, unanisingizia. Mimi sijafanya kitu kama hicho. Mimi sijafanya na siwezi kufanya kitu kama hicho afande.
Afande, lete mkanda huo. Kuna mtu inabidi ashikishwe adabu hapa. Asikii. Alafu niletee na vile vyuma vya kubana vidole.
Hapana afande. Nitaeleza kila kitu ambacho kilitokea. Ni kweli, lakini mimi sikukata break. Mimi nilikuwa namsaidia kumpa shangazi Joyce spana za kukatia. Yeye alikuwa na kila kitu cha kuweza kukata hizo break. Sikiliza nikwambie afande, shangazi Joyce alinirubuni ili niweze kumpata Marco. Ni lazima nisaidiane naye, na nilikubali kumsaidia. Nilikubali kwenda naye, na alikata breki akidai kwamba wamemnyanyasa na hajawahi kupatiwa haki zake, na ndio maana nikamsaidia ili niweze kumpata Marco. Lakini shangazi Joyce ndo ambaye alifanya hayo yote, na mimi nilikuwa naye, na mpaka sasa hivi ananiambia nisipokamilisha kazi anakuja kunishtaki afande. Yule mama ana roho mbaya sana, na alisema ni mpaka muue kaka yake. Alisema aliwahi kumwekea sumu mara kadhaa, lakini watoto wake walikuwa wanamuokoa. Na sasa hivi hivi tunavyozungumza, anapanga mpango mwingine wa kuweza kumzuru mtoto wa Joseph yule mkubwa. Afande, mimi nimeeleza ukweli wangu kabisa, na nitaenda kuwaonyesha hata mahali ambapo huwaga tunaficha hivyo vitu ambavyo tulikata navyo gari la mzee Joseph. Mimi napajua, na alipo shangazi Joyce pia napajua. Usinibane vidole.
I hope hiki kitakataka kimezungumza ukweli, kwa sababu la sivyo kinanitafutia mimi ni kinyonge mwenyewe. Na Marco siko tayari kukaa gerezani.
Kwa sababu ya kuua watu ambao wana hatia, na asiposema ukweli itabidi mimi nimshikishe adabu mpaka atamke. Hivi Marlene alijua kwamba sitojua? Alijua kwamba anaweza akamuua babangu alafu mimi nikampenda mtu ambaye anamtakia babangu mambo mabaya, then Marco nimpende mimi? Marco, haijawahi kutokea. Huyu Marlene ni lazima polisi wamfundishe adabu. Wakishindwa, nitamfundisha adabu mimi, na atatamka tu, atatamka tu, kwa sababu sitompa nafasi hata ya kupumua. Marlene, umecheza na chuma cha moto, sasa kitakuunguza.
He? Bwana, ukute una jambo la msingi. Maanake ulivyonikurupua mwenyewe, yaani unanipeleka peleka tu kama gari bovu. Vipi mwenzangu, mbona kuniamsha mapema, kunitumia kile kikaragosi cha kale kije kiniamshe? Vipi bwana mkubwa, una shida gani? Eti kaka, eh? Kaka mpenzi, maanake sasa nikuite nani tena? Ndo ishatokea tena, nifanyeje? Una shida gani? Unataka, umepata nyumba, unataka kuhama? Unataka kuniaga au unataka nikufanyie send off ndo uondoke? Ama unataka kitu gani? Manake wewe mkubwa, unaweza ukaamua mambo yako, ukamaliza ukaenda na shughuli zako. Bwana mkubwa, sio mpaka tupigizane kelele mimi na wewe, uje uniamshe. Yaani mimi nimepumzika, nimepumzisha mwili wangu upate kuongezeka vizuri. We basi ndo kwanza ndo unaniamsha. Saa 12 asubuhi. Bwana we una mambo gani? Mbona kuamshana asubuhi asubuhi ndugu yangu? Unanijua mimi mwenyewe Fatuma Kibadule ndugu yangu, kuamka asubuhi siwezi na huwa sipendi. Haya.
Fatuma Kibadule, nilichokuamshia hapa ni cha msingi sana. Yaani usinione nimekuamsha asubuhi asubuhi ukasema sasa mimi sijui nataka nikutongoze tena. Mimi sishikagi nyama kavu na nikishapita huko nimepita. Sikiliza nikwambie, wewe si umesema wewe ni mtoto wa mzee Grayson, si ndio? Si umesema mimi ni kaka yako. Tena kaka yako mkubwa, unabidi uniheshimu hata kama nimesha kupandua, lakini ndo ilishatokea. Sasa tutafanyaje? Ndo mzee alivyotaka ya mambo yafanyike. Sasa sikiliza nikwambie, unanisikia vizuri? Fatuma Kibadule, wewe umesema wewe ni mtoto wa mzee Grayson, na mzee Grayson kama unavyojua ana mashamba na viwanja na nyumba, ana kila kitu. Mimi nataka wewe ukamfuate baba yetu, kwa sababu wewe baba yetu anaonekana amekupenda penda, eh? Usikute tu ni unataka kumpindua mama yangu, japo mimi na mama yangu hatuko vizuri, lakini siko tayari mama yangu aweze kupinduka, yaani apinduke kama mshale. He, nitakukata hayo makalio, hivyo vikalio
Hivi we bwana, ulishauguaga uchizi? Ama uko kichwani kwako huko vizuri? Yaani kuniamsha kote huko uje unieleze matatizo yako. Ana viwanja, ana majumba, ana Fatuma Kibadule, mimi vinanihusu nini? We bwana, mbona unataka kunijaza upepo kama pulizo ambalo limepoteza direction? Vipi bwana? Mbona kunishughulisha? Hivyo viwanja mimi, kwani mimi ndugu yangu mimi ni serikali ya ardhi ama nafanya kitu gani wewe? Mbona sikuelewi, unazunguka zunguka mbuyu bwana. Hebu mwaga hapo, sema kitu gani ambacho unakitaka. Wacha kunishughulisha mimi eh. Nataka nikakae nipumzike, baadaye wakati naenda kulicheza sebene nilicheze vizuri. Vipi bwana? Shida zako wewe, unataka kuni viwanja. Kwani umesikia mimi nina biashara ya ujenzi? Ama umesikia mimi nataka nini? Huyo mzee Grayson mimi wa nini? Kwa sababu huyo mzee Grayson angetaka kuzungumza na mimi, niko hapa masaa 24. Akinihitaji mimi binti yake, niko hapa, tutakaa tutazungumza. Haya bwana, hayo
Hebu tuliza iko kimhemko, unisikilize mimi kama kaka mkubwa sasa nazungumza. Nilichotaka kusema ni hiki, kwa sababu unarukia tu mambo, unarukia tu mambo. Msikilize mtu mpaka mwisho ujue anasema nini. Mimi nataka ukamlaga yule mzee, tuweze kupata hako ka kiwanja, tuuze, tugawane hizo pesa, kila mtu aende na maisha yake. Tunaishi kimission town, na hiyo ndo mission town. Mimi naona mambo katika kazi yangu, naona hayaendi vizuri, na pale wenye kazi wanaweza wakanifukuza. Unategemea nitaenda wapi? Na uzee huu wote mimi nakwenda wapi eh? Kama kaka yako mkubwa, kwa sababu wao umeshapatiwa haki kiberenge kanusu mkate huko unakaa hapa, mimi nakaa wapi? Ina maana mimi nitakuwa nakufuata hapo makalioni? Haiwezekani. Umeshasema wewe ni dada yangu, natakiwa nikuachie ka upenyo. Kama unaleta mtu wako, ulete mtu wako, mimi oto niende na shughuli nyingine. Hicho ndo kitu ambacho nataka ukakifanya.
Ha,
Bwana, nishakuelewa bwana we. Kumbe unataka mali. Si uende ukamwambia ule mzee Grayson si babako amekulea wewe? Wakati mimi nateseka huko kijijini jamani, na kaangika na kula marage mpaka marage ya juzi. Ulikuwepo wewe? Si ulikuwepo unakula mikate ya kumimina wewe? Na siagi tena ulikuwa unapaka. Ama sio wewe? Mayai umekula wewe, masoseji umekula wewe, sijui yale madudu ya wazungu wote umekula wewe. Leo unanituma mimi kunguru wa kijijini nikawike mjini. Inawezekanikaje mimi? Eh? We hebu usiniletee balaa mimi na ule mzee. Yule mzee nataka kumpetipeti nimpeleke taratibu. Unafikiri mie mjinga? Unafikiri mie farasi mwenzio? Nakwambia sikiliza, nikwambie na ukahaba wangu. Lakini ndugu yangu yule mzee ukienda naye kwa pupa kama unavyoenda wewe, huambulii chochote nakwambia. Utabaki na upara wako nakwambia, na ule mzee siku akianguka ti, ndugu yangu huna chochote. Kwa sababu mama yako jinsi alivyokuwa mpole, hata kumshurutisha yule mzee tu hawezi. Sasa unategemea nini kipo hapo? Ehe. Na bado nakwambia hulele.
Sijawahi kutamani mtoto wangu hata mmoja aweze kuja kuniona gerezani. Inawezekanikaje? Sara amesema anamleta mtoto wangu gerezani. Kwa mara ya kwanza naonana na mtoto wangu nikiwa katika sikitiko kubwa, nikiwa katika uchungu mkubwa, niko gerezani. Mtoto ambaye nilimpata bila kutarajia, lakini ni baraka tu zilitokea. Kama Chris ningekubali kile ambacho nilikifanya nikakipokea kwa mikono miwili, haya yote yasingenikuta. Angalia sasa, nimetupwa ndani na kusweka ndani, nimepoteza nyota, nimepoteza mwelekeo, nimepoteza kila kitu, mpaka familia yangu. Nipo tu gerezani hapa. Mtoto wangu ambaye nilitamani nimuone nikiwa katika mazingira ya nje, nimwelezee namna gani ambavyo nilikuwa namwaza kila wakati, leo ananiona baba yake mhalifu, nimeswekwa ndani kwa ajili ya mimba yake.
Binti yangu, nakupeleka sehemu ambapo alipo baba yako, lakini sio sehemu ambayo ni nzuri. Nakupeleka ukamuone kwa sababu umesisitiza sana kwenda kumuona, na mimi kama mama yako siko tayari kuweza kukuficha baba yako. Japokuwa kwa kipindi kirefu nilikuambia kwamba baba yako hayupo, baba yako yupo. Nataka ukamuone baba yako, lakini kitu ambacho nataka utambue, na tumeshalizungumza hili sana Ruthi, baba yako ana familia nyingine. Kwa hiyo usimuulize baba yako maswali ambayo yatamuumiza moyo wake. Yuko sehemu ambayo sio nzuri, yuko gerezani, kuna makosa ambayo ameyafanya. Kwa hiyo unaweza ukamtia moyo and then tukazungumza mimi na wewe ukishatoka. Sawa mwanangu? Tukubaliane hilo.
Sawa mama, sitomuuliza maswali, lakini akitoka nina maswali yake. Kwa nini aliniacha? Kwa nini hajawahi kuja shuleni hata siku moja kuja kunisalimia? Kwa nini tokea nimezaliwa sijawahi kumwona nikiwa na akili zangu? Mama, ina maana baba yeye anipendi? Mpaka tu mimi nimtafute? Yeye hawezi kunitafuta? Mbona babake Imelda anakuja shule, anamletea zawadi, wanacheza. Babake Imelda ana upendo, akija na sisi anatuletea zawadi, japo sio watoto zake. Lakini mbona baba yangu mimi hajawahi kuja? Kwani alifungwa lini mama? Au tokea mimi nizaliwe yeye amefungwa tu? Eh? Mama, mimi napenda baba yangu awe kama babake Imelda.
Ruthi mwanangu, kuna vitu vingi sana ambavyo huvijui, na ni kwa sababu we bado mtoto. Siku ukiwa mtu mzima, hayo yote unayoyauliza utayaelewa. Mwanangu, kwa sasa hivi tambua kwamba baba yako yupo na amefungwa. Kuna kosa ambalo alilifanya, ni lazima atumikie adhabu yake. Kwa hiyo mwanangu, nakupeleka ukamsalimie baba yako kama ulivyotaka. Hayo maswali mengine ukiwa mkubwa nikumbushe, nitakujibu yote mwanangu, wala usiwe na shaka. Mama yako niko hapa na tuko wote, kwa hiyo nitakujibu. Hiyo familia nyingine kwa sasa tusiizungumzie, ni familia yake. Mimi na wewe ndo familia moja. Nitakulea mwanangu kwa upendo, na maadamu utakuwa umemjua baba, natumai utakuwa umefurahi sasa.